بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الشيخ محمد بن عبد الوهاب الوصابي اليمني رحمه الله تعالى: هل المنجم ساحر؟ Katika darsa yetu ya risala au kitabu Al-Qawl al-Mufid fi Adillat at-Tauhid ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab al-Wasabi rahimahullah ta'ala, tulifikia baada ya kumaliza mada ya uharamu wa kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kichwa cha maudhu tulifikia, hal almunajjim sahir, Je, mnajimu ni mchawi? Almunajjim huwa alladhi yad'i alghaiba ونحو ذلك بالنظر في النجوم وحركاتها. Munajjim kwa Kiswahili wamuita mnajimu, ni yule anayedai kujua ghaib, kujua yaliyofichika, na mfano wake kwa kutizama nyota na namna zile nyota zinavyotembea. Watanjim, na ule unajimu tanjim, walistidlalu bil ahwal alfalakiyya ala alhawadith alardiyya bi'tiqadi ta'thiriha fiha, ni kufanya istidlal, kufanya ushahidi wa hali zinazotokea katika nyota. Wenyewe husema elimu ya falaki, kutizama zile nyota kisha akanasibisha matukio yanayotokea katika ardhi na namna zilivyo zile nyota juu ya anga, kwa kuitakidi kuwa nyota zina athari katika yale yanayojiri katika ardhi. Na hili ni jambo ambalo limeenea sana katika mujtamaa, mpaka kufikia kuwa leo mtu akitaka kuzungumzia jambo kuwa ni fadhila Allah amempa, sema nyota yangu ya ng'ara, sio nyota yangu nzuri, sema hii nyota yangu, yani bahati yangu, sio hivi ndio wanavyozungumza. Hata katika baadhi ya magari huandikwa nyota yangu sijui kadhaa. Kwa hivyo wao waitakidi kuwa haya yanayojiri katika ardhi hujiri kwa taathira inayotokamana na nyota. Yarhamkallah. Wa huwa min ulumi as-sahara wal-yahud wal-mushrikin wal-falasifa. Yarhamkallah. Na elimu kama hii ni elimu ya wachawi na mayahudi na washirikina na mafalasifa, watu wa falsafa waitwa philosophers. Na mpaka leo katika magazeti utakuta kuna ukurasa wawekwa wa nyota, na kuna baadhi ya watu ambao mtu amevaa koti lake na tai yake kila siku afuatilize, hebu nitizame leo nyota za semaji, tarehe yangu ya kuzaliwa ni leo, nyota yangu ni ipi? Si Scorpion, si Kabino sijui nini, vituko vituko hivi. Ule ukurasa ule ukiusoma ni sawa na kwenda kwa kuhani. Ule ukurasa ukiusoma ni sawa na kwenda kwa nani? Kwa kuhani kumuuliza kitu. Kwa hivyo hukumu inaompata yule anayekwenda kwa kuhani ndio waipata wewe, kama alivyotueleza wanaovyuoni. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata arrafan fasalahu an shay'in lam yuqbal minhu salatuhu 40 yawman, hakubaliwi swala yake siku 40. Haimaanishi asiswali, ataswali, lakini swala yake haikubaliwi kwa siku 40. Na mwenye kusadikisha, man ata arrafan fasalahu an shay'in fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kusadikisha huyu amemkufuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, walahu suwarun kathiratun, na elimu kama hii au jambo kama hili lina sura aina mbalimbali nyingi. Minha an ya'taqida anna ma yaqa'u fil ardi min matarin wa zilzal wa riyah wa sa'ada wa shaqa wa maut wa haya بتأثير النجوم بذاتها من دون الله تعالى أو مع الله تعالى، فهذا شرك أكبر وقائله مدع لعلم الغيب. Kuna wale wanaoitakidi ndani ya nyoyo zao kuwa yale yanayotokea na kuendelea katika hii ardhi, mvua, mitetemeko ya ardhi, upepo, mtu kufaulu kupata ufanisi katika hii ardhi, au kupata tabu, au kujiliwa na mauti na uhai, ni kwa athari ya nyota kwa dhati yake. Yani ile nyota ndio inaathiri katika mambo haya pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, au zina athari pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni shirkun akbar inayomtoa mtu katika Uislamu, ni shirki kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu. Na msemaji wa haya adai ujuzi wa yale yaliyofichika, ilmu alghaib. Wa mushrikun fi rububiyya, na huyu ni mshirikina mpaka katika utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala amefanya shirki, amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa kafirun لأنه مكذب بالقرآن والسنة فلا يعلم الغيب إلا الله. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. Kwa hukumu ya mtu kama huyu ni kafir, ametoka katika Uislamu, kwa sababu kule kudai kwake kujua ghaib amekhalifu Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani hakuna anayejua ghaib isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika naye. Kama sayati au satati al-adilla fi babi insha Allah. Fa in i'taqada annaha sabab wa lam yad'i ilma al-ghaib, ama akiwa yuitakidi kuwa hizi nyota ni sababu tu, lakini hajadai kwa yeye ajua ghaib. Wa anna al-amra kullahu lillah, amri yote ni Allah subhanahu wa ta'ala, kaitakidi kuwa hii ni sababu, fahadha shirkun asghar li'annahu dhari'atun li surati al-ula. Hii ni shirki ndogo kwa sababu ni njia inayompelekea mtu katika ile kubwa. Na hapa kuna tambihi muhimu, la yadkhulu fi hadha الاهتداء بالنجوم على الجهات أو فصول السنة ونحو ذلك. Haingii hapa mwenye elimu ya nyota kama mabaharia. Captain upo? Kina captain wana elimu kubwa sana ya nyota katika kutembea baharini, sio? Uendi baharini bila kujua nyota.
Zile nyota ndio zinaoongoza njia. Hii haingii katika kufuru wala shirki. Hii ni ilmu, haina tatizo lolote. Wallahu subhanahu wa ta'ala, wa bin najmi hum yahtadun, wa bin najmi hum yahtadun. Kwa hivyo waweza kutumia nyota ikawa ya kuelekeza njia katika jangwa na katika bahari. Hii haiingii katika haya tunayoyazungumza. Au akatizama nyota kujua msimu, kwa sababu zile nyota hubadilika katika msimu fulani nyota ziko hivi, katika msimu fulani nyota ziko hivi. Sio kuwa ina athari, la, haina athari yoyote, lakini mwezi fulani zile nyota huwa zapangika hivi, mwezi fulani zapangika vile, mwezi fulani zapangika vile. Kwa hivyo wale wajuzi akitizama ajua sasa ni mwezi wa kiangazi huu, mwezi huu kutakuwa na kiangazi, kwa sababu zile nyota zilivyopangika ni wakati huo na wakati huu ni kadha. Hii haiingii pia katika nini, katika mtu kudai ghaibu, kwa sababu ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo na ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba. Tayeb. قال رحمه الله عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اقتبس علما من النجوم اقتبس شعبة من السحر زاد ما زاد. من اقتبس علما أي تعلم علما من علم النجوم المحرم, yoyote mwenye kujifunza elimu ya nyota iliyoharamishwa, faqad waqa'a fi ta'allumi tariqa wa ta'ifa min ilmi as-sihr lishtirakihima fi ash-shirk wa da'wa ilm al-ghaib wad-dajjal ومخاطبة الشياطين أو الكواكب ونحو ذلك. Mwenye kufanya hivyo faqad iqtabasa shu'batan min as-sihr, ay waqa'a fi ta'allumi tariqa wa ta'ifa min ilmi as-sihr, huyo ametumbukia katika kujifundisha sehemu au njia katika njia za uchawi. Kwa nini? Sababu uchawi na unajimu washirikiana kuwa vyote viwili ni shirki, na pia ndani yake muna kudai kujua yaliyofichika na uongo mwingi ulioko ndani yake, na wadai kuzungumza na mashetani au na nyota na mfano wake. Na wewe tizama, ukitembea barabarani leo utakuta kuna vibao vimewekwa nyota, nguvu za kiume, kule ni papa na jodari. Jamani, kama nguvu zimpungua kula papa, kula vitu vizuri vizuri, sio? Wewe umeketi na ndaa tu, ndaa tu sima sijui na nini, kila siku huko huko tu, hauli vitu vizuri. Kisha ukibandikiwa kibao pale nguvu za kiume, waona enda mbio. Wanaume nyinyi na taabu sana. Na wale jamaa wajua kuwashika watu mishipa. Tizama vile vitu vinavyoandikwa pale, mapenzi, nguvu za kiume, nyota, kuwavuta waliopotea, sijui nani huwa wapotea potea, wavuta wao. Na mimi nakumbuka wallahi rabbi, Kisumu, nakumbuka wakati mmoja nilikuwa Kisumu, nikaona bango lile la hawa waganga waongo hao, ameandika hayo nguvu za kiume sijui nini waliopotea, kisha kaandika pale na visa za kazi, yani visa za kazi pia hawa jamaa watoa. Si mambo ya ajabu haya. Wallahi rabbi, sikuambiwa, naona na macho yangu, naona na macho yangu. Sema mpaka visa za kazi watu. Sasa wewe usitaabike kwenda kwa maagent hawa wa kutoa visa za kazi. Wewe ukienda kwa yule jamaa wa mahando, si angeanza yeye kusafiri? Ndaa tupu. Angeanza yeye akakuambiwa pale cheo. Sio. Na saizi kuna siasa zaja, mtaona nyinyi pia wataandika siasa na mtakuja kunikumbuka maneno yangu. Na wapo, msione eti watu wana magari makubwa makubwa sijui nini, wao soma sana, waenda kuketi bunge kule mijitai mikubwa na makoti nini, huenda gari kubwa waliona hilo la piga kona, Jamaa na nyumba ya udongo tu na hando lake, amvaa hando amrukia rukia hivi, basi jamaa yuamini atashinda yeye. Si kuna mmoja huko akasema msiponipigia nyinyi kura hata samaki wa baharini watanipigia kura. Kwani wewe mwana chuoni wewe? Hata alhitana fil bahr yastaghfiruna lak, man anta? Kashindo wewe, kapandwa na presha na sukari na kalazwa sijui ICU huko na wazimu wewe. Pata waganga ndio watamsaidia kwenye siasa. Haya mambo yafanyika katika mujtama. Watu huwa wakiona watu wasoma tauhid, wasoma aqida, haya mambo mbona si mimi nishaulizwa mara kadhaa, mbona haya mambo sisi hatuyaoni? Wewe uko ulimwengu gani? Haya mambo yaendelea tu kila siku, watu wachawi wajiita waganga huku kwetu Tanzania. Mganga nafikiri ni daktari, sio? Sio mganga ni daktari. Kule kwao Tanzania wasema mganga daktari, sio? Lakini huku kwetu ukisema mganga maana yake ni mchawi. Hawana tofauti, mganga ni mchawi tu. Huku kwetu daktari ni daktari, mganga mchawi. Kwa usione pale kumeandikwa mganga. Na kule Dar es Salaam nakumbuka nikienda ukiandika mganga kule ndo mabao yao ya ajabu sana. Bao kama blackboard ile la darasani limechorwa mtu atisha sana, kisha na matege namna hii, alafu mbele na jungu kubwa, alafu iandikwa juu pale mganga kutoka Simbawanga, sio Sumbawanga, sio wapi huko. Hafanyika. Na Nairobi ukienda waandika mganga kutoka Mombasa, yani tuonekana sisi wachawi. Wallahi rabbi, kila mtu akisongea mbali ataja ule mji ambao watu hawaufahamu. Nani auambia Mombasa kuna waganga? Kuna waganga, kuna waongo wengi, matapeli, wakienda kule wajinasibisha. Dokta siku hizi kwenye gazeti pia wa advertise kwenye ile sehemu ya biashara waandika dokta, ama mjaona? Naam, soma gazeti utaona dokta fulani bin fulani, huyu ana kadha na kadha na kadha. Kama hawana senti hawa na hawapati watu, wasingeweka advertisement kwenye magazeti. Na vijana wa tauhid jazakumullahu khair, vijana wa sunna huzunguka kwenye hizi barabara wakatoa vile vibao na tuktuk, wakabeba wakabeba wakabeba, wakaenda wakatengeneza mabanda ya kuku na njiwa kule, sio? Baada ya siku ya pili tu vile vibao fanya nini, vyaregeshwa tena upya. Siku ya pili wakiondoa, siku ya tatu waregesha tena. Hizo pesa wazitoa wapi hawa? Bimaana kuna watu wengi, makastoma ni wengi, na soko lina biashara kubwa lile. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo ni uongo ti mwingi ndio ulioko ndani yake. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi يقول فقد صرح الرسول بأن علم النجوم من السحر. Ilmu ya nyota iliyoharamishwa, sisemi ile ambayo ni halali. Ilmu ya nyota iliyoharamishwa tumeizungumzia hapo nyuma, ni aina ya nini? Ya uchawi, ni katika sihr. Qala الشيخ رحمه الله قلت ومن هذا الحديث يتبين لك أن كل منجم ساحر. وحديثه yakubainikia wewe kuwa kila mnajimu ni mchawi, sahir. Wa anna ash-shakhsa kullama zada fi at-tanjim zada fi as-sihr. Qala zada ma zada, kila akizidisha elimu hiyo ndio yuwazidi kuwa mchawi zaidi. Na'udhu billahi minal munajjimin as-sahara. Allah tulinde nao watu hao. Watu hao wakiwa mahali waleta ni sababu kubwa ya kuleta majanga, sababu ya shirki wanazozifanya. Ukakuta mvua inyeshi, kuna miji hawaoni mvua shekhe. Mji wa jirani waweza kunyesha hapo, kwao haifiki ile mvua, kwa ushirikina vile umeenea. Tarajia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawarehemu na nyinyi mwampiga vita Allah. Mwaweza vipi vita vya Allah subhanahu wa ta'ala? Watu wafanya sihr, fanya uchawi. Kuna watu wengine waona ni sifa jambo kama hili, mimi naweza kuruka, naweza kufanya, ndio tukufanyeje? Aona ni sifa. Na kuna wengine wasema na wajua mimi naweza kutoka katika Uislamu kisha nikarudi. Maana hili jambo la kuchezea, sio? Endelea. Ndio pale watoka sasa, si kutoka maana yake naweza kufanya sihir, yajue ni kufuru. Pale watoka uflie mbali huko huko, uflie mbali huko, usirudi tena.
Wajuaje wewe kuwa ndio itakuwa ndio hatima yako? Kuna baadhi ya vijiji wallahi maimamu wa misikitini wachawi, wapiga ramli wakubwa, piga ramli wakubwa. Asubuhi ya mwana imamu wewe azunguka na jogoo mtaani, wewe imamu mzima msikitini, kunani tena akizunguka naye apiga piga mbao hivi, amvuta vuta hivi apiga piga mbao mtaa mzima azunguka. Wafanya nini wewe shekhe? Usije ukaniona kesho unazunguka na kuku kafikiria mimi mchawi. Wale wengine aswa khurafiyina penda sana mambo ya sihr sihr. Si hapa tu, kuna imamu hapa afanya vituko hivi hapa tu jirani, sio kwa kina Hassan, jirani zenu wale pale. Naam, wale maamuma walalamika, wajua fika kuwa imamu wetu afanya sihr, apiga bao, afanya nini, na watu wamekaa waswali nyuma yake, habari hawana. Kimwambia kuna mmoja katika wa sunna matata ambiwa bana yule bwana yuwafanya yuwapiga bao yule, yuwafanya sihri yule, waswali nyuma, sema wewe ushamuona? Nishamuona mimi. Basi wewe ushamuona, mimi nikimuona sitoswali nyuma yake, sijamuona mimi. Kwa hivyo mimi nitabakia vile vile, yani nitajidai kipofu, nitajifanya kipofu, sio nitaendelea kuswali nyuma yake. Hasani afurahi sababu yafahamu mambo ya kule kwao. Wallahu almusta'an. Nas'al Allah an yahdiyana wa iyyahum. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.